Tuna mambo matatu ambayo baba yetu wa taifa alituachia, ambapo alisema katika haya mambo matatu yana uwezo wa kutuvusha, kutufikisha viwango vingine. Mojawapo alitamka akasema tunayo ardhi. Jambo la pili akazungumza akasema watu. Jambo la tatu akasema siasa safi na uongozi bora. Nguvu kazi tunayo. Akili, Mungu alitupa uwezo wa fikra, tuna uwezo wa kufanya kazi. Na usilale. Kipindi hiki ambacho kuna matatizo, nchi nyingi zina majanga ya njaa na zitakutana na majanga ya njaa. Tanzania tuna ardhi kubwa. Tukasimama Watanzania kwa miezi mitatu mfululizo. Tukasimama tukasema tumechagua mazao kadhaa ambayo tunaenda kuyafanyia kazi kwa umahiri. Tukaweka na strategic plan ya kupanga kabisa tunataka tuzalishe tani ngapi, tunahitaji vijana wangapi, tunahitaji ardhi ukubwa gani yenye irrigation system, matrekta mangapi na utaratibu mwingine wote tukaweka sawa. Mimi na hakika miezi mitatu inatutosha Watanzania kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye hali ambayo tunajikimu kabisa, mpaka kwenye hali ambayo tutakwenda kuwa wazalishaji ambao tunalisha Afrika, tunalisha dunia kwa ujumla. Kwa pamoja, kwamba kuweka mifumo sahihi ya umwagiliaji, matrekta, vifaa vyote muhimu sahihi, kuweka infrastructure yote sahihi. Sasa tukashika ile ardhi, tukaweka hivi vitu vyote sahihi. Kinachofuata nini? Tukawashirikisha vijana. Nguzo ya pili, watu. Tuna vijana zaidi ya milioni 16 wamekaa nyumbani. Vijana hawa zaidi ya milioni 16 wakaingizwa kwenye mfumo huo ambao tayari ardhi imeandaliwa. Wao kazi yao ni kutumika nguvu kazi. Na cha tatu, nguzo ya mwisho ambayo tulionao ni uongozi bora na siasa safi. Kupitia uongozi wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nina imani sana haitachukua miezi mitatu mpaka mitano kwa Tanzania kuama kwenye uchumi wa kati kwenda kwenye uchumi wa juu. Ninaamini hiyo kabisa.
Sisi ni Tanzania.